Polisi Afande Kamili Wambura kwenye ile mifumo yetu ya jeshi. Hii programu ipo, hii programu ya michezo ni moja ya programu ambazo tumekuwa tukisisitizwa zitekelezeke. Kipindi fulani tulifanya sana, na katikati tukawa na mambo mengi kulingana na ratiba za kikatiba na kisheria, masuala ya uchaguzi, lakini sasa tumerudi tena. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu wa 2026 ni polisi jamii, rejesha amani na utulivu.
Amani oye! Amani oye!
Tunashukuru sana influencers.
Nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Influencers wa timu zetu kubwa, tukisema kubwa tunamaanisha tatu, na zingine zipo, lakini unapozungumzia Azam, ukazungumzia Yanga, ukazungumzia Simba, hawa wametukusanya sisi na timu yetu ya polisi. Asanteni sana. Niwashukuru sana marefa wenye viwango vikubwa. Naona waliokuwa makini wakifuatilia kwa karibu, wametupa burudani marefa, vijana wana uwezo mkubwa. Mimi naomba mjiendeleze, na kusema kweli mtafika mbali. Zinazohusika ziwatumie hawa vijana na wanaangalia michezo, yaani kama marefa wako. Malizie kwa kushukuru sana waandishi wa habari. Hili jambo si dogo, ni jambo kubwa ambalo limeletwa na wenzetu influencers hawa, na tunaahidi tutaliendeleza, tutaliboresha.
Nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Nawapongeza sana mashabiki wetu, mashabiki wa timu ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini mashabiki wa influencers wa timu hizi za Simba, Yanga na Azam. Nimepata burudani nzuri, burudani nzuri sana. Kumalizia, michezo ya kirafiki, michezo ya afya, michezo ya ajira, michezo ya kazi. Kwa hiyo tutashirikiana na mamlaka zingine za michezo kuona kwamba hili jambo ambalo limeletwa na wenzetu wa influencers linaendeleza zaidi na zaidi. Baada ya kusema hapo, niwashukuru sana mamlaka ya manispaa ya Kinondoni kwa michango yenu. Tunashukuru sana wale wote waliotusapoti kuona jambo hili linafanyika. Tunatambua upendo wenu, lakini uzito kwenye jambo hili ambalo mlifanya. Sisi polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tunamalizia kwamba tutatembea na hii kauli mbiu, kauli mbiu ya polisi jamii, kurejesha amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kusikiliza.
Asante.